Serikali ya awamu ya sita kwa kuwajali wananchi, tayari Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha ajira za watumishi wa sekta ya afya, lakini pia watumishi wa sekta nyingine. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatoa commitment siku hii ya leo kwamba kwenye zahanati hizi ambazo zina mtumishi mmoja mmoja, tutahakikisha kwenye ajira hizi ambazo zinafuata tunapeleka watumishi ili waweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ina upungufu mkubwa sana wa watumishi wa kada ya afya kwenye vituo vya afya 10 na hospitali ya wilaya na zahanati 10 ambazo hazina watumishi. Ni lini mtapeleka watumishi kwenye halmashauri hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali ilishafanya tathmini ya maeneo ya halmashauri kote nchini yenye upungufu mkubwa zaidi wa watumishi, na katika kila kibali cha ajira kinapotokea, maeneo yenye upungufu mkubwa zaidi wa watumishi yanapewa kipaumbele cha kupelekea watumishi wengi zaidi kuliko maeneo yale ambayo yana upungufu mdogo zaidi wa watumishi. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kakoso kwamba halmashauri ya Tanganyika na halmashauri nyingine zote zenye maeneo ambayo yana upungufu mkubwa zaidi wa watumishi yatapewa kipaumbele zaidi wakati wa ajira hizi ili watumishi waweze kupelekwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Asante.